Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Katika siku hii ya leo tunakwenda kuyaangalia na kuyatafakari masomo ya Dominika 25 ya mwaka C wa Kanisa, masomo ambayo yanatupatia mwaliko wa Kristo, Kristo anayetuambia hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Tukiongozwa basi na maneno haya, tunakwenda kuanza kuyapitia masomo yote matatu ya Dominika hii, kisha kuangalia ni nini ambacho mafundisho haya yanatupatia katika Dominika hii ya 25 ya mwaka C wa Kanisa. Tukianza na somo la kwanza, somo hili linatoka katika kitabu cha Nabii Amos. Nabii Amosi alitoa unabii wake katika kipindi ambacho nchi ya Israeli ilikuwa imestawi sana kiuchumi. Sasa kwa bahati mbaya, ustawi huu wa kiuchumi haukwenda sambamba na ustawi wa kiimani na mambo mengine ya kiibada. Kitu pekee ambacho wengi walikuwa wakiwaza kilikuwa ni biashara na namna ya kujiongezea faida. Sasa matokeo yake ilikuwa ni kwamba maisha kweli yalistawi, lakini thamani au ubora wa maisha yenyewe vilianza kushuka. Kuliongezeka unyonyaji na unyanyasaji hasa kwa watu wa tabaka la chini na watu maskini. Zile ibada ambazo watu walikuwa wamezoea kuzifanya kwa furaha kwa ajili ya kumtukuza Mungu, polepole zikaanza kuonekana kama ni mzigo. Kulikuwa pia na sikukuu za kidini, sikukuu ya mwezi mpya pamoja na sikukuu ya Sabato, ambazo hawakuruhusiwa kufanya kazi ili waweze kujitoa kwa ajili ya maadhimisho yake. Hili kama tulivyosikia katika somo hili, walitamani ziishe upesi ili waweze kurudi katika biashara. Tunasikia wanasema hivi, mwezi mpya unaisha lini tupate kuuza nafaka? Na Sabato nayo inaisha lini tupate kuanika ngano? Vitu kama hivyo vilianza pole pole kuonekana mzigo. Sasa katika somo hili Nabii Amos anachokifanya ni kuwapa watu angalisho. Ni kama anawaambia, angalieni njia hii inawapeleka wapi. Bila kubeza umuhimu wa utafutaji wa mali, Nabii Amos anawatahadharisha Waisraeli na sisi pia kwamba utafutaji wa mali unaweza kuwa ni kikwazo katika maisha ya imani, na pale ambapo unapitiliza unaweza ukadhoofisha hadhi ya utu badala ya kuuboresha. Tunapoingia katika somo la pili, tunasoma kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo. Katika somo hili tunaupokea mwaliko wa Mtume Paulo, mwaliko wa kusali kwa ajili ya kuwaombea watu wote. Paulo anaweka msisitizo wa pekee katika kuwaombea viongozi na watu wenye mamlaka. Katika mazingira ya kihistoria ambapo Ukristo ulionekana kama ni adui wa watawala, hasa wa dola ya Kirumi, Mtume Paulo anakuja kutuonesha kuwa Ukristo si adui wa viongozi wala si adui wa watawala. Ukristo ni adui wa uovu, na huo ndio inaopinga bila kujishikamanisha na upande wowote wa kiitikadi. Katika Dominika hii ambapo tunapewa tahadhari juu ya hatari ya kutumia mali, ombi hili la Mtume Paulo linabeba maana nyingine zaidi. Linatuonyesha kuwa viongozi na watawala wetu wapo pia katika hatari hiyo ya kujikuta wakimtumikia bwana mwingine ambaye si wananchi waliowachagua au si kwa manufaa ya wale ambao wamekabidhiwa. Tunahitaji kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aziweke hai daima dhamiri zao na awaangazie, ili kama anavyosema Paulo, ili tuweze kuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa na ustahimivu. Tunafika sasa katika Injili ambapo Yesu anatoa mfano wa wakili mjanja ambaye tungeweza kumuita ni meneja au msimamizi wa miradi. Mtu huyu alishindwa kusimamia vema mradi aliyokabidhiwa, na matokeo yake mwenye mradi akamfukuza kazi. Sasa yeye, kabla watu hawajajua kama amefukuzwa kazi, akaenda kuwatafuta waliokuwa wateja wa ule mradi ili aanze kuwapunguzia madeni yao.
Alifanya hivyo ili ajenge urafiki nao, ili baadaye wao nao waweze kuja kumsaidia kama kulipa fadhila. Mfano huu wa Yesu unashangaza kidogo. Yesu anaonekana kutupa fundisho kutoka katika mfano mbaya, mfano wa mtu anayejitafutia urafiki kwa mali ya udhalimu. Na unazidi kutushangaza hasa pale ambapo tunasikia msimamizi huyu anasifiwa kwa huo ujanja wake. Sasa mojawapo ya namna ya kutafsiri mfano huu ni kuangalia katika wigo mpana wa Injili ya Luka. Mfano huu ni mojawapo kati ya mifano mitatu ambayo Yesu anaitoa kwa mfululizo katika Injili ya Luka. Wa kwanza ni ule wa mwana mpotevu ambao tumeusikia Dominika iliyopita. Wa pili ni huu, na watatu ni wa tajiri na Lazaro tutakao tafakari katika Dominika 26. Mifano hii yote mitatu inahusu mali, ikionyesha namna ambayo mfuasi wa Kristo anapaswa kuishi kuhusiana na mali. Mwana mpotevu alichukua urithi wake akaenda kuutapanya mbali na nyumbani. Ni mali hiyo. Tajiri na Lazaro yeye alitumia mali zake bila kujali jirani yake mwenye shida. Katika muktadha wa mifano hiyo na muktadha wa liturujia Dominika hii, mfano huu wa wakili unakuja kutupa tahadhari juu ya matumizi ya mali na madaraka. Wakili tuliyemsikia ni mfano wa yule ambaye anaamua kufuata njia ya ulimwengu katika utafutaji wa mali na katika matumizi ya madaraka. Na njia hii ni njia ya ubinafsi, njia ya kutumia vibaya madaraka na njia ya kutafuta mwanya wa kujiokoa na kujinufaisha mwenyewe, hata kama unawaingiza wengine hasara au kukwamisha miradi yenye manufaa mapana ya watu. Mwisho wa mfano huo, Yesu mwenyewe anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu pia katika lililo kubwa. Anatualika tuifuate njia ya wana wa nuru. Njia hii ni njia ya uaminifu. Kilele cha fundisho hili ni pale ambapo Yesu anatupa mwaliko wa kutambua kuwa njia hizi mbili haziendi pamoja. Uaminifu na ubinafsi haviendi pamoja, kwa maana hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili.
Nilikuwa magumu na wewe ukanisikiliza, ukaniondolea hofu zangu, hofu zangu zote. Ninakuinua Bwana Mungu kwa watu wa mataifa, wasikie wakusifu milele. Wale wasioamini wasikie wakusifu milele. Na wale wanyofu wa moyo wasikie wakusifu milele. Na watesi wako e Bwana wasikie wakusifu milele. Ninakuinua Bwana Mungu kwa watu wa mataifa, wasikie wakusifu milele. Wale wasioamini wasikie wakusifu milele. Na wale wanyofu wa moyo wasikie wakusifu milele. Na watesi wako e Bwana wasikie wakusifu milele.
Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na Sabato nayo tupate kuandika ngano? Mkiipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Neno la Bwana.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitakushukuru Mungu wangu kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta.
Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye mdhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali yake kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Neno la Bwana.
Dunia inahangaika, jamani, dunia inawayawaya, watu tunauana kwa sababu ya vyeo, watu tunauana kwa sababu ya mali. Dalili zaonyesha ni nyakati za mwisho, tukimbilie wapi? Bwana, tunakuja kwako.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasoma na kuyatafakari masomo yote matatu ya Dominika hii, tunakwenda sasa kujiuliza tunaondoka na nini cha kutusindikiza katika tafakari kwa juma hili zima. Kipengele ambacho mimi nakiona ni kile ambacho katika Injili tumekisikia. Tajiri anamsifia wakili mjanja aliyetafuta kujinufaisha kwa udhalimu. Hiki ni kipengele kinachoonesha ni wapi njia isiyo ya Mungu inaweza kutufikisha. Hii ni njia isiyotosheka kuona tu uovu au mwenendo mbaya, bali inakwenda mbele zaidi hata kuusifia na wakati mwingine kuupendekeza kama ndiyo mwenendo sahihi. Vipo vitu ambavyo huko nyuma, kwa mfano, hatukuweza hata kuvisikia kwa sababu vilikuwa ni aibu kuvitaja. Vitu hivyo vilienda kinyume na mila, tamaduni na desturi zetu njema. Kwa bahati mbaya sasa vinaanza kusikika kila kona na hata kupigiwa debe kama vitu vinavyofaa. Maandiko matakatifu yanatukumbusha daima, usiwaonee wivu waovu, usiwahusudu watu waovu. Kumbe kupokea mwaliko wa neno la Mungu katika Dominika ya leo ni kujikita katika njia ya kumtumikia Mungu bila kuyumbayumba, na ni muhimu ili kufikia hatua hiyo kutokuyapa thamani yale ambayo yanapingana na njia ya imani, ili hali tukiyapa thamani yale ambayo yanatusaidia katika kujikita katika njia yetu. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Achilles Nasi Chalukula ambaye amemaliza utume wake katika studio za Radio Vatican, tunamshukuru kwa huduma ambayo ameitoa katika studio zetu na tunamtakia kila laheri katika utume wake mpya huko jimboni Kigoma. Mimi ni Padre William Bahitwa wa Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.